Unaambiwa raha ya kuuza viatu vya mtumba ipo hapa bwana. Unaweza ukavitinga usiku katika mtoko wako, alafu asubuhi unaweza ukaviuza tu fresh na maisha yanaendelea. Pesa haina mwenyewe bwana, tunashikiana tu na kupokezana. Kuna ambao hawakuzaliwa na pesa wala hawakuwahi kuwa na pesa, lakini leo hii wana fedha nyingi tu. Hata wewe unaweza kuwa nazo kesho bwana. Ndio maana noti na sarafu hazina picha wala jina wala anwani ya mwenye nazo. Maadam pesa zinatembea kwa kila mmoja, basi huenda kesho ikawa zamu yako. Unaambiwa raha ya kuuza viatu vya mtumba ipo hapa bwana. Unaweza ukavitinga usiku katika mtoko wako, alafu asubuhi unaweza ukaviuza tu fresh na maisha yanaendelea. Kila nikitaka kuanza sio lazima nianze na yo yo, maana mi siimbi bongo flava, na kila nikitaka kuanza sio lazima nianze na jia jia, maana mi sifanyi rap. Karibu sana katika Fundo la Mwisho, sehemu pekee ambayo utajifunza, utaelimika, lakini kubwa zaidi utaburudika. Leo hii utapata wasaa wa kwenda kumfahamu samaki hatari zaidi ulimwenguni, anafahamika kama jellyfish. Nitakayokuletea yote haya katika Fundo la Mwisho. Ukipenda nachokifanya unaweza ukaniita Amedeus Somi, wengi wanapenda kuniita Nice Sauti Nanasi. Karibu sana. Bila shaka wewe ni mzima wa afya na siku zinasonga mno kwako. Kama jibu ni ndio, basi vuta kiti, kaa kwa kutulia, alafu kisha menyu inakuja muda sio mrefu, ikibidi washtue wenzio kabisa. Dunia ina mengi bwana, na ukistaajabu ya Musa utayaona ya mzee Mpili wa Ikwiriri aliyetrendi na wazee wa Jangwani kwa muda mfupi zaidi kuwahi kutokea. Ukiniuliza sasa hivi ipo wapi, sina majibu, tushikilie hapo hapo. Najua umewahi kusikia viumbe wakali wenye nguvu na wenye sumu kali zaidi duniani. Najua pia umewahi msikia nyoka aina ya koboko au black mamba ambaye anasifika kuwa na sumu kali zaidi ulimwenguni, lakini mzee unaambiwa afurukuti mbele ya jellyfish. Sasa futa tongotongo, weka koo vizuri, alafu twende sawa, au ikibidi vuta kimfuko chako cha popcorn, anza kushushia na Fundo la Mwisho, akili ikae sawa. In case kama nimekuacha, popcorn kwa Kiswahili zinaitwa BC. Najua hapa watoto wa Msanga Mkuu wanaweza wasinielewe. Jellyfish ndio samaki hatari zaidi ulimwenguni. Najua wavuvi wa Mafia au Rufiji wanaweza wasimfahamu wakiamini mkizi ndio balaa. Kumbe kuna kidubwasha kidogo tu ambacho kinasumbua akili za wavuvi, tena wazungu, katika bahari ya Pacific. Jellyfish ni samaki anayepatikana baharini, hasa bahari za Pacific na Atlantic. Samaki huyu hupatikana kwa wingi katika nchi za Australia, New Zealand, Ufilipino na mji wa Hawaii uliopo nchini Marekani. Samaki huyu hujulikana kama the most deadly fish in the world, the most venomous creature na the most notoriously dangerous species in the world, yaani kiumbe hatari zaidi hapa chini ya jua. Jellyfish kwa lugha ya Kijapani wanajulikana kama kurage au Japanese jellyfish. Kwa viumbe wa ardhini na majini tunaweza kupima ukali wake wa kuua kwa sumu kwa kuangalia vigezo vifuatavyo au kwa kuangalia kigezo kifuatacho. Sumu yake anayotoa kwa kipimo cha once, yaani once moja ni sawasawa na gramu 28.3 yenye uwezo wa kuua watu mpaka 60 kwa mpigo, tena chini ya dakika 3 tu. Kwa kutumia kigezo hicho utaona kuwa jellyfish anawazidi makilomita mengi mno viumbe wote wa baharini na nchi kavu kwa kutumia sumu kali yenye kuweza kuua watu wengi kwa haraka zaidi. Sumu hushambulia sehemu gani au hushambulia nini mwilini mwa mtu? Basi kaa kwa kutulia, anakuja. Kama akikupiga na sumu yake inaenda haraka haraka kushambulia moyo na kuua mfumo wa neva, hivyo hupelekea mtu kufa kwa haraka zaidi. Kitu gani ambacho ni hatari zaidi kwa samaki huyu? Kuna kamsemo ukinasemaga hivi, unaweza kuwa mkali sana kwenu, lakini ukija kwetu unaweza ukawa kit manager, yani mbeba vifaa tu, wakati wakali wanapanda ulingoni kuzidunda. Samaki huyu hafurukuti wala hachomoi kwa samaki kasa, kwa sababu sumu yao haimdhuru. Nadhani kulingana na lile gamba gumu walilonalo kama mzigo wa shida ndo linawasaidia.
Je, samaki huyu anafananaje? Jellyfish ukimtazama kwa umbo lake unaweza kusema ni kiumbe dhaifu na hata cha kufuga ili ukichezee, maana yupo kama maua. Kwa wale waliofanikisha kutazama movie ya Pound ya Will Smith watakuwa wamemwona pale mwishoni. Maisha ya jellyfish ni kama ifuatavyo. Ukubwa wake unakuwa na urefu wa sentimita 20. Miguu yake inakuwa na urefu wa kufikia mita 3 huku akiwa na uzito wa kilo 2 tu. Jellyfish ana jumla ya macho 24 ambayo yamekusanyika katika sehemu 6 kwenye kona 4 za mwili wake. Wanaishi kwa mwaka mmoja tu toka wazaliwe kwake, alafu kisha wanasepa. Samaki huyu anauliwaje? Wahenga wana neno lao bwana, wanapenda kulitumia. Wanasema hivi, dudu liumalo usilipe kidole. Kama ingekuwa ni hapa Bongo, aisee, Wapemba wangeshamtafutia namna ya kumsepesha, maana angewaletea tu usiku katika shughuli zao za pwani. Inaelezwa mpaka sasa hakuna binadamu aliyefanikiwa kumuua samaki huyu, maana kila unapomkata miguu yake huchipua kama majani. Ni kiumbe cha ajabu ambacho hata binadamu na akili zao zote wameshindwa kumuua. Shukrani za dhati ziwaendee taasisi ya utafiti wa viumbe wa majini, yani IUCN East African Program, kwa kunipa ushirikiano katika kuandaa makala hii. Kwa habari pamoja na matukio ya kushangaza sasa unaweza kunifuatilia katika ukurasa wangu wa Instagram, natumia Official Somi the Great. Uwe na siku njema.